Ndio nitakukutanisha na mama yako.
Sawa.
Oh. Oh. Kwa nini mimi Mungu? Oh. Niko peke yangu mimi, kama sina mtoto Mungu. Mungu, nimeomba mimi, nimefunga Baba, zaka nimetoa mimi, ulinijibu maombi yangu Mungu, lakini bado Baba hujanijibu. Ni wapi nakosea mimi Mungu? Kisimpite mpaka leo sijui mwanangu yuko wapi na anafanya nini. Mwanangu Vida ndo huyo nimemwona katika mazingira ya kutatanisha. Mazingira ya ajabu ajabu ambayo sio mwanangu yule jamani. Mimi Mungu.
Hakuna ulipokosea. Hakuna. Mbona Mungu alishakujibu muda mrefu sana. Siku zote amani ya moyo hutengenezwa na mwili mkakamavu, mwili uliokomaa, mwili thabiti wenye viungo vikakamavu kabisa. Sawa? Usiruhusu mwili wako ufadhaike wala moyo wako. Trust me. Kila kitu unachokiona kwako kimeandikwa na lazima kitimie mama. Sawa? Siku nitakayokuja kukwambia wapi ulikosea, maisha yako yatabadilika kabisa. Utakuwa mama Kisimpite yule mwenyewe. Utakuwa mama Vida yule mwenyewe. Haya ni mapito tu mama. Utakiwi kumlaumu Mungu. Sawa? Kuwa na amani. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Wewe ulikuwa mbishi, umejionea sasa. Wewe mwenyewe umejionea kaka. Ubishi wote kwisha. Yaani hata sielewi kaka tunafanyaje muda huu yani. Oya. Kumbe ya mambo yapo jamaa.
Shaka. Shaka mwanangu. Yaani mimi sasa hivi kiukweli kabisa yani. Yaani kiukweli kabisa bila kupesa macho. Mimi sasa hivi mwanangu mpira kwa kipa nisharudisha. Yaani nishakubali kila hali. Kila hali. Mizukule ile inatokea tokea kijinga jinga hapa. Sio si mimi. Shasoma eh? Yaani sijui mi sieleweka sijui mazingzong yasieleweka sijui makorokoro fulani. Ya mimi ndo sosi mwanangu. Hiyo ishaipitisha. Shakubali. Au sio? Mimi nishakubali. Wewe una kesi na mimi hapa. Mimi ndo kila kitu nasafishia majanga, tunakimbizana kuna kule kama mpolipolimo tueleweke yani. Mimi ndo sosi. Shasoma. Sasa shida iko wapi mwanangu? Wewe ndo mwanangu sana. Wewe ndo kutegemea. Umeona? Wewe ndo kila kitu. Unajua mimi sijui what next. Nini kinafuata? Najikwamua vipi kwenye huu mchongo? Ushanielewa? Sijui. Wewe ndo jembe langu. Tunafanyaje?
Sasa leo nimekubali.
Unakubali eh?
Yaani kwa sababu wewe kwanza umenielewa. Wewe ukajifanya mbishi, mimi sijui ndo nasababisha matatizo. Huenda wewe ndo umekuja naye ujini unajua.
Usinifokee sasa, nitabisha tena upi, nitaanza kubisha na upi hapa, nitabisha hapo ndo nikwambie wewe ndo jini.
Sikia kaka.
Tunafanyaje?
Hapa cha kufanya ni kutafuta kinga.
Hilo la msingi.
Kwa sababu haya majini usipoyaekea kinga kaka yanaweza yakatuzuru mimi na wewe.
Na maji mengine na ukimwi.
Lazima tutafute mganga au mtu yote atupe kinga kaka, kama yale mailizi yote wanavaa madude gani madumba dumba yote watuwekee, huyu asio anatokea kaka. Mimi sijai kuona jini maishani mwangu.
Kwani kwa mfano ujini anavyotokea, nikiamua mimi kuja kumdindia afu kupanga nitubee. Simtoi knockout.
Ukiweza wewe mwenyewe, mimi sipo. Gombana naye mwenyewe mimi niondoke.
Jini lile alizoeleki. Chawa.
Oya, kisimpite.
Nini?
Kaka. Kavaa kibaraka shie vile vile yuko peku kama mlishomboto.
Alafu kumbe dogo ni sababu za uoga eh?
Kaka, yuko peku vile vile kama mlishomboto.
Nani?
Sikia, usijifanye uone mwewe kaka, huyo hapo. Oya.
Eh? Ah. Kwani tabia yake ikoje huyu kwani? Mbona anapenda kuja kuja? Eh? Ah, kibaka chake kile kipi?
Oya, soko. Oya, hebu unakaa wapi kaka? Oya, viola nini mka huko bwana?
Wasija viola mimi.
Ah.
Na viola kolo huyo.
Marafiki zangu. Shida nini?
Shida wewe.
Nyinyi ni marafiki zangu jamani. Eh? Shaka. Nini shida? Kwa nini unatafuta kinga?
Nini?
Kwa nini unatafuta kinga?
Sitaki kuchoka.
Nichoka mimi? Kisimpite. Wewe ni rafiki yangu mimi. Nimeamua kuwa rafiki yako.
Mchizi. Jini.
Mimi sio jini bwana. Mimi ni rafiki yenu. Sawa? Halafu nishakwambia usifadhaike. Sawa? Si nilikwambia nitakutanisha na wazazi wako
Yes, of course, of course.
pamoja na dadako?
Yes.
Sasa
She's my sister.
mimi ndiye nitakakutanisha na mama yako. Mimi ndiye nitakakutanisha na mama yako.
Mimi sitaki bwana. Mimi sitaki bwana.
Oya. Wewe usipite burudi bwana. Oya. Kaka. Kaka kwenye kitu mwenyewe.
Mimi sinamsikia. Mbona kaniambia ngai?
Mimi ndo nitakurudisha kwa mama yako.
Haki Mungu.
Mimi ndo nitakukutanisha na mama yako.
Sawa.
Oya, huyu jini umemleta wewe kaka, nakujua wewe tu.
Shaka.
Oya, njoo kuna mtu anataka kufuata wewe.
Shaka.
Eh.
Njoo.
Sirudi mimi.
Shaka wewe.
Hebu njoo na maparalyze hivi.
Mimi siwezi kuondoka.
Vipi tena, mbona kazi imesimama? Hii kazi itaisha leo kweli?
Itaisha mzee.
Una uhakika?
Na uhakika.
Nataka hapa mahali pote hapa pale safi. Kokoto zote zihame hapa, ziende kule. Maana kesho natarajia kupata wageni hapa. Sitaki wageni waje alafu wakute vitu namna hivi vimekaa ovyo ovyo namna hiyo. Sawa? Kibonge vipi bwana? Changamka.
Mzee habari?
Ah, safi tu.
Shikamoo.
Maraba. Maraba.
Kijana ndio huyo hapa.
Ndio mmekuja? Sawa basi naomba mnisubiri pale. Nakuja.
Baba, nimeshaandaa. Karibu.
Oh, asante sana. Sasa nina wageni kidogo.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikimalizana nao tunakuja. Lakini kwanza waletee viti pale.
Sawa.
Viti viwili.
Sawa. Karibuni.
Asante.
Karibu.
Asante.
Naomba nipangusie vumbi kidogo.
Karibuni.
Asante sana. Alafu waletee vinywaji wageni.
Ah, okay.
Mzee, kijana wetu ndio huyo hapo.
Na. Okay.
Kama tulivyoongea kwenye simu. Anaitwa Pastor Itutu. Nimemfuatilia sana kazi zake, nimeona anatufaa sana.
Sawa. Kijana,
Naam.
unapokuja katika himaya yangu usio unavaa vitu kama hivyo ambavyo umevivaa shingoni. Siruhusu kabisa hapo.
Samahani mzee.
Sawa. Unapokuja na mgeni ambaye haelewi mazingira yangu, tafadhali mpatie instructions zangu.
Sawa mzee. Samahani sana, nilipitiwa tu.
Hamna tabu. Pastor Itutu.
Naam.
Oya kaka. Samahani mwanangu, samahani kidogo. Samahani.
Inakuwaje?
Ah, samahani kidogo. Unaweza kanitia yule kijana yule ambaye avaa kofia yule. Kashika shika glass.
Ah, yule mwanangu. Wewe usipite. Unaitwa mwanangu. Ah, mimi simjui bwana, unaitwa kuna yeye.
Yo, yo, what's up man? Yo, what's up maniga?
Na wewe wachagu chizi wako.
Osh.
Oya vipi?
Osh mwanangu nakwaje?
Fresh kabisa, uko poa?
Mdingi.
Mnyama mwingi.
Kama kawa.
Ah. Kwani mwanangu umeshanisahau? Ah, mwanangu mimi naitwa Peter mwanangu. Wewe si nikisipite kwa Mavida.
Unajua. Bwana mwanga, bwana ni manya afu simanyi.
Mwanangu tulikuwa tunacheza kule Kulongoni kule.
Au sio mwanangu?
Na tulikuwa tunacheza Kulongoni kule.
Ah, mwanangu sura hii. Sema nini? Niambie mwanangu, nielekeze mchongo ukoje?
Mimi naitwa Peter mwanangu.
Pita.
Eh.
Pita. Pita ndio. Awa. Oya, sema fresh mwanetu.
Sasa hivi unaishi wapi mwanangu?
Mimi nipo tu around ya area fulani hivi, ndio hivi niko Kabishan town yani. Buka mitaa hii wiki fulani nipo naonekana basi ipo yani ndio hivyo yani.
Poa mwanangu basi, haina shida. Ila zuia hapa.
Hii oya. Oya si mwekundu huyu. Oh mwanangu. Oya, hizi hapa baba. Sema ni mwanangu.
Eh.
Ah, una ugali kali mwanangu kinoma yani.
Hii Mazda fulani hivi yani hatari. Oya. White hiyo mwanangu kala hiyo. Wambaba.
Oya.
Mzura fulani nini mwanangu, samboi sana mwanangu wewe. Ah, hatari baba.
Sema hivi mwanangu.
Ndiyo mwanangu.
Kuna shida msikilizia hapa. Sema utawasiliana mwanangu, sinajua tena.
Ah, mchuchu fulani nini? Sema mwanangu mimi sina simu lakini nini? Sema nitachezesha mwanangu siku mbili tatu.
Nitakucheki tu usiku, nitakufuata huko kwa mitaa hii.
Au sio? Kuna shii fulani. Oya mimi nakala mwanangu fulani hapo mtaa wa pili hapo ingia hapa, nyumba ya kwanza ya pili. Sasa mwe ndani kuna mademu fulani wa chuo cha fulani cha ustawi pale mwanangu. Kuna demu nini pale ndani? Tunaye mwanangu.
Bwana wewe nipe 5,000.
Au sio? Sema hivi mwanangu. Ah, gari kaya mwanangu.
Acha kuchukua 5,000.
Ah, usubuhi.
No. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakikana uvifanye
Sawa.
kwa mambo yaende sawa.
Sawa.
Nafikiri tumeelewana.
Sawa.
Yaani hapa ilipofikia ndio tunaanza mwanzo. Hiki kitabu hiki chukua. Hiki ni kitabu cha muhimu sana. Maneno ambayo yako humu ndani unatakikana uyasome na uyakariri.
Sawa.
Sio uende ukafungue kitabu alafu uanze kuwahubiria watu. No. Unasoma nyumbani halafu unakwenda kuyazungumza kama ambayo yanatoka katika moyo wako.
Sawa.
Usithubutu kufungua kitabu na ukawa unawazungumzia watu. Kitabu cha muhimu sana. Kwa hiyo hilo natakiwa ulizingatie. Ukienda kinyume imekula kwako. Na hili koti ambayo tumekupatia Kila utakapokuwa unatoka unakwenda katika shughuli zako, basi hakikisha ile koti unalivaa.
Sawa.
Sio koti la kawaida na wala sio koti la mchezo mchezo. Tumekupandia mbegu, kwa hiyo tunatarajia utuletee mavuno. Utakachokivuna ni lazima ukilete kwetu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mkuu.
Sawa. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda sawa na maisha yako kuanzia leo ndio yamebadilika. Sasa kwa hiyo ukishatoka hapa uende ufanye shughuli zako na kila kitu kitakuwa kiko sawa. Ukienda tofauti na vile nilivyokuambia, basi utakuja kujuta, maana utarudi nyuma, na sio kwamba utarudi nyuma tu, bali hata kupotea unapotea kabisa.
Sawa mkuu.
Kawaida sheria hizi huwa hazivunjwi. Ukitoka hapa moja kwa moja nyumbani ukaanze kazi.
Sawa.
Sawa. Mwingine utamwelezea.
Hey, tajiri.